Chama cha hoteli na mikahawa cha Kilifi South KISHRA kinalalamikia utekelezaji wa sheria na mishahara na marupurupu. Mwenyekiti Michael Mwiha asema sheria hiyo inakwamisha wadau wa hoteli kwa kuwa mashirika ya serikali na wizara hawawezi kupata posho za kujikimu kwa mikutano inayofanyika ndani ya kilomita 50 kutoka hotelini. Hoteli ambazo zilikuwa na shughuli nyingi sasa zimekuwa kimya, hazina wageni na vyombo vya mikutano vina vumbi kutokana na ukosefu wa wateja. Wadau wa hoteli wanahangaika na mapato machache kulipa bili, kodi na kuendesha hoteli. Hali hii imeathiri sekta ya hoteli na wanatoa wito kwa CRC na mamlaka husika kuangalia upya sheria hiyo kwani wanaangamiza sekta ya hoteli katika kaunti. Aidha, wadau wanasema kuwa sheria ya umbali wa kilomita 50 inaathiri sana mapato ya utalii nchini, ikisababisha upotevu mkubwa wa ajira na athari mbaya ya kiuchumi kwa Mtwapa na maeneo jirani.
We've had a serious effect. Immediately the act was put into action. The facilities around have really suffered a big blow. We've lost businesses, and the effect of losing businesses is far much bigger than we can see while seated here. The employment opportunities have gone down because we've been forced to send some of the staffs back home because when the facilities can't sustain themselves due to lack of business, the effect has to directly go to employees of these particular facilities. As well as besides loss of employment, there is also aspect of the supply. The supplies are really suffering from the same effect. So what we are trying to mean is that the act in itself and its effect is far much bigger than we can talk about. And basically, through this implementation, we are seeing a situation whereby most of these facilities, if not, might be closing very soon. Because in Mombasa and coast at large, we depend on conference tourism. And the conference tourism is both local and at the national level. So when one wing is killed, it simply means the loss of revenue is automatically killed.
Katibu wa KISHRA Yvonne Ayieko asema kuwa kupitia timu yao ya kisheria waliandika barua kueleza malalamiko yao lakini bado hawajapata majibu.
We did a letter through a lawyer that was representing about 72 hotels under KISHRA, and we haven't gotten any response yet. We did a letter to the tourism department, local government, area leadership, the area member of parliament, the governor's office, deputy governor's office, that were received, but we haven't gotten any response yet. And one thing that I would say is that for us to be able to still run into business is because the investors are really chipping into their pockets, not to close some of these institutions. Because again, when you close an establishment like this, it means so much is really going to waste.
Mwanaidi Muhammad, Runinga ya Fix.
FIX TV, we can fix it.